Uliamka leo ukaamua sitalala kitandani, nitaenda kanisani. Ameamka mwingine akaamua mimi na kitanda changu tutaoana hivi hivi. Ameamka mwingine akasema nitaingia kazini, mwingine akaenda sehemu ya starehe. Maisha ya mwanadamu yamesheheni maamuzi. Tunafanya maamuzi kila siku. Ulichagua leo ukasema nitakunywa chai ya rangi ama chai ya maziwa, nitakula mkate ama andazi ama chapati, ama nitaamka vile vile niende kanisani. Unafanya maamuzi. Bwana asifiwe. Na Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uwezo wa kufanya maamuzi. Ila leo nataka tuzungumzie kitu kidogo kuhusu maamuzi katika changamoto. Bwana asifiwe. Mara nyingi maisha ya mwanadamu yamejaa matatizo. Unapong'ang'ana kuifikia hatima yako, kuna vizuizi ambavyo utakutana navyo njiani. Katika vile vizuizi unahitajika kufanya maamuzi. Uviruke vizuizi usonge mbele, ubakie pale uanze kulia ukiangalia hatima yako ikipotea, ama ugeuke urudi ulikotoka ambapo hapana tumaini. Bwana asifiwe. Wewe utachagua nini? Ingia nami katika kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza. Ruthu mlango wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni. Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na la pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Bwana, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Ninaomba usemi kutoka juu, Mfalme. Ninanyenyekea kama chombo mikononi mwako, unitumie. Sema na watu wako asubuhi ya leo. Tupe neno la majira haya, Mfalme wa Israeli. We love you and we bless you, my God. Katika jina la Yesu nimeomba. Nimetangulia kukuambia kuna maamuzi katika maisha. Tunazipata habari ambazo zimeandikwa nyakati za waamuzi. Katika majira ya historia ya Ukristo, kabla hajazaliwa Yesu Kristo, wana wa Israeli walipoondoka katika nchi ya Misri, ikafika majira Musa akakabidhi uongozi mikononi mwa Yoshua mwana wa Nuni. Haleluya. Lakini kipindi kikafika pia, kama Mungu alivyosema, siku za mwanadamu si nyingi katika dunia, Yoshua mwana wa Nuni akafariki. Israeli wakakosa mtu ambaye atawaongoza. Bwana asifiwe. Wametoka katika nchi ya Misri, wamemwona Mungu akipasua bahari ya Shamu, wamemwona Mungu akiwapa mataifa mikononi mwao, wameingia katika nchi aliyowaahidia Mungu. Lakini kiongozi waliyekuwa naye amefariki. Watu wakaanza kuhangaika. Ninaomba usiwahi poteza uongozi katika maisha yako. Maana unapokosekana uongozi katika maisha, mara nyingi watu wanafanya maamuzi ambayo si mazuri. Na unapoamua wakati wowote, madhara yake yapo kwa njia mbili. Kitu kia Kitakuathiri kwa wema ama kikuathiri kwa ubaya. Wanasema Waingereza, every decision you make has a reaction which will either be positive or negative. Maamuzi tunayofanya yataweza kutuathiri kwa hizo njia mbili, kwa wema ama kwa ubaya. Kwa hivyo Biblia inasema kipindi kile cha Waamuzi, baada ya Yoshua mwana wa Nuni kufa, wana wa Israeli wakawa hawana kiongozi, wakaingia watu ambao walikuwa wanajua haki kati ya watu. Mmoja wao aliitwa Othnieli, kina Debora na waamuzi wengine walikuwa wanahakikisha ya kwamba haki imetendeka katika nchi ya Israeli. Lakini unaposoma katika historia ya kitabu cha Waamuzi utapata ya kwamba wakati mwingi katika kile kipindi cha mpito kutoka uongozi mmoja hadi uongozi mwingine kulikuwa kuna wachwa pengo fulani. Bwana asifiwe. Katika yale majira ya lile pengo, Biblia inasema Israeli walitenda maovu mbele za Mungu. Na walipotenda maovu mbele za Mungu, neno la Mungu linasema Mungu aliwatia mikononi mwa maadui zao. Kwa hivyo mahali ambapo tumesoma, neno la Mungu linasema ya kwamba njaa imeingia katika nchi. Kwa nini njaa ingie katika nchi? Walikuwa wametiwa mikononi mwa maadui. Na katika historia mji wa Bethlehem ulikuwa ni mji wa wakulima. Bwana asifiwe. Watu waliokuwa wanakaa katika nchi ya Bethlehem ya Uyahudi walikuwa ni wakulima wa ngano. Kwa hivyo wanatheolojia kwa njia nyingine wanaita Bethlehem ya Uyahudi nyumba ya mkate. Bwana asifiwe. Lakini nyumba ya mkate imekosa, imepata njaa. Kulikuwa na vita, watu hawakwenda shambani. Kwa hivyo mavuno hayakuwepo. Wakala walioweka maghalani yakaisha. Njaa ikaja katika nchi. Na neno linasema mtu mmoja ambaye anatoka katika nyumba ya mkate, kwa sababu kumekosekana mkate, akaamua kuondoka. Bwana asifiwe. Anaondoka, anaenda wapi? Biblia inasema akaondoka kwenda Moabu kukaa huko. Nchi ya Moabu ni nchi ya laana na chukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Mwanzo 19, andika hiyo utaenda kujisomea. Mwanzo 19:31 mpaka 38, neno la Mungu linasema baada ya Abrahamu kuomba Mungu aweze kumhurumia jamaa yake Lot katika nchi ya Sodoma na Gomora, wakaondoka, Mungu akanyesha moto juu ya Sodoma na Gomora. Walisonga, tunajua yaliyofanyika kwa mkewe Lutu, akaenda na binti zake wawili, wakakaa milimani kwenye pango moja. Neno la Mungu linasema wakati mmoja binti za Lutu wakasemezana, wakasema, itakuwaje basi hapana waume katika nchi hii watakaotuingilia sisi kama ilivyo desturi ya ulimwengu, ili tukaweze kupata uzao. Na Biblia inasema wakamnywesha baba yao kileo, wakaingiliana naye, wakazaa wana. Binti mkubwa alimzaa mtoto aliyeitwa Moabu, ndiye baba wa Wamoabi mpaka leo. Binti mdogo akamzaa kijana aitwaye Benoni, ndiye baba wa Amoni mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Moabu kwanza ni kizazi cha chukizo mbele za Mungu. Maana katika Walawi Mungu alisema, na mtu asimuingilie binti yake kama mkewe, maana huyo ameufunua uchi wake kwa binti yake. Bwana asifiwe. Lakini hapa tunapata mtu ambaye anaketi katika nchi iliyobarikiwa, mtu ambaye anajua mafundisho ambayo Mungu amemfundisha, anakimbia kutafuta msaada katika nchi ya laana na chukizo mbele za Mungu. Maamuzi katika changamoto, njaa tu. Biblia inasema huyu mtu hakwenda peke yake. Alikuwa na nani? Alikuwa na mkewe.
Alikuwa na wanawe wawili. Ina maana gani? Katika familia zetu wakati mwingine tunaridhia maamuzi ambayo hatujayafikiria vizuri. Kama familia, je, tunapata muda wa kuketi chini na kutafakari juu ya maamuzi tunayotaka kufanya? Mwaka huu ninajua unamtarajia Mungu kwa sababu ya mapato. Maono yametolewa ya kwamba wakashika samaki wengi hata nyavu zao zikaanza kukatika. Lakini hawakushika tu nyavu zao. Kuna hatua ambayo walipitia. Bwana asifiwe. Usiku mzima, neno linasema ya kwamba walikesha usiku mzima wasipate kitu. Mambo ambayo tumeyazoea tunajua ni mambo ya kawaida. Nitatoka tu, nitaenda, nitarudi. Si huyu ni mume wangu, si huyu ni mke wangu, si hii ni kazi yangu, si hapa ni kwetu nyumbani. Lakini inafika siku moja hali ya kawaida inageuzwa. Bwana asifiwe. Petro na wenzake walikuwa wamebobea katika hali ya kuvua samaki, lakini neno linasema siku hiyo wakakosa, walikesha usiku kucha. Kama ni maisha ya leo wanavyojiita mahasla, Bwana asifiwe, wangesema tumeenda jua kali, tumepigwa na jua siku yote, lakini hatujapata kitu. Na unarudi nyumbani kumpata mke ambaye amekungoja na watoto ambao tumbo zao zi wazi wanataka kula. Utafanya nini? Umemsubiria Mungu kwa siku nyingi, umeitegemea kazi yako kwa siku nyingi, imekuwa ikikupa kipato kizuri, lakini siku imefika, hali iliyokuwa ya kawaida imegeuzwa. Maamuzi katika changamoto. Wakati wimbi la korona lilianza, watu walihangaika mno. Mahali ambapo nafanya kazi kwa muda wa siku kama tatu, watu walinunua bidhaa madukani wajiwekee manyumbani mwao, maana walihofia ya kwamba bidhaa zitakosekana. Yaani tumeweka macho yetu katika vitu vya ulimwengu huu kiasi ya kwamba kitu kimoja tu kikitoweka mbele yako unapoteza mwelekeo wa unakoenda. Petro akaweka nyavu zao tayari kusema, haidhuru, siku imekataa, wacha twende nyumbani. Kama yule mwanamke alivyosema, nimebakisha hiki tu nile mimi na mwanangu tufe. Na ninajua kuna mtu asubuhi ya leo ana mawazo ya aina hiyo. Kuna kipindi umepitia katika maisha yako na mambo yamegeuka, umeanza kusema haidhuru, si shilingi ni shilingi tu. Kuna shilingi imeandikwa hii ilipatikana kwa njia nzuri na njia mbaya. Kunayo imeandikwa hivyo. Hayo ni mawazo ambayo yalimpata bwana huyu ambaye anaitwa Elimeleki, akasema sitafa kwa njaa mimi, nife kwa njaa, hapa kuna mkate pale, haiwezekani. Akaondoka yeye. Biblia haisemi ya kwamba liliondoka taifa na watu waliokaa Bethlehem ya Yuda. Biblia inasema aliondoka mtu. Mungu anapoangalia taifa lake humuona kila mtu mmoja mmoja. Na uamuzi unaofanya wewe kama mtu mmoja una madhara kwa watu walio karibu na wewe. Bwana asifiwe. Hautakuadhiri wewe pekee, bali mpaka na watu wa nyumba yako wanaoitanishwa kwa jina lako wataathirika kutokana na maamuzi unayoyafanya. Neno la Mungu linasema wakaondoka wakaketi katika nchi ya Moabu. Sasa Mungu anapoangalia nchi ya Moabu ambayo ni chukizo mbele zake, kumbuka Mungu hapendi kuona chukizo. Yeye hufanyaje? Hugeuza uso wake. Maana Mungu wetu ni mtakatifu, hashirikiani na uovu. Kwa hivyo Mungu akageuka. Elimeleki na mkewe na wanawe wakawa wanaishi kama watu wa mataifa. Na neno linasema akafa Elimeleki. Chunga sana uamuzi unaofanya usipelekee kufa kwako. Tunaposema kufa, mara nyingi mwanadamu anafikiria ni kuipoteza ile pumzi ya mwisho. Bwana asifiwe. Lakini kifo kina zaidi ya kuipoteza pumzi ya uhai. Kuna uwezekano ndoa yako ipo tu lakini imekufa. Bwana asifiwe. Maana hapana mawasiliano na mazungumzo katika ile ndoa. Pana uwezekano kazini kwako ushirika wako na mkubwa wako ama na kazi yako ulikufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe umebakia pale kufanya kazi tu upate fedha za kukusitiri, kesho ikupate. Lakini hapana kuwa katika kazi yako ama taaluma ambayo unafanya. Wangapi tumeona watu ambao alikuwa polisi, akiandikwa alikuwa constable, the lowest rank, cheo cha chini kabisa, akafanya kazi kwa miaka 30 au 35, akastaafu akiwa kwa cheo hicho hicho, na unajihisi uko sawa. Nyota yako imekufa. Imekufa kwa nini? Uliondoka katika nyumba ya baraka kwa sababu tu imetokea changamoto kidogo, ukaenda kutafuta suluhisho katika nchi yenye chukizo mbele za Mungu. Na tunapozungumzia mambo haya, ni mambo ambayo yanatuathiri katika maisha yetu kila siku. Juzi tumekuwa na mkesha mahala hapa, na mhudumu aliyekuwa anahudumu alisema hivi: kuna mtu leo ameingia katika nyumba ya hekalu kusali, lakini ulikotokea unakujua wewe. Umeamkia kitanda ambacho si chako. Ulitafuta kazi kwa njia ambazo si nzuri, na kwa sababu ulishindwa kudhibitisha msimamo pale mwanzoni, ni vigumu sana kwako kugeuza msingi baadaye. Bwana asifiwe. Hii nyumba wakati ilikuwa inajengwa, kama huu msingi haukuwekwa thabiti, itabidi tugeuze, tubomoe, tujenge upya. Lakini hatuwezi kudhibitisha msingi kama haukuthibitishwa mwanzoni. Bwana asifiwe. If the foundation was not laid strong, you will never do a correction to that. Kwa hivyo wewe uliridhia maamuzi, ukafanya mambo ambayo yalikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Ukaondoka ukaketi pamoja na watu wenye mizaha, ukaketi pamoja na watu ambao hawamjui Mungu. Tumeingiana sana na njia za ulimwengu. Tunataka sana kujua watu wanasema nini juu yetu, sio Mungu anasema nini juu yetu. Na kwa sababu nchi inajaribu kwenda pamoja na uchumi, uchumi unapoharibika, nchi na mataifa wanajaribu kufanya mambo ambayo yatawawezesha kuishi katika hiyo hali. Umekuwa kama watu ambao wanafanya biashara. Anajua saa hii viazi, wangapi wanajua viazi waru? Saa hii waru inapatikana wapi? Kama ni pale Molo, njia zote zinaelekea wapi? Molo. Kwa hivyo hata wewe mtu ambaye unamjua Mungu unageuza mwelekeo, unaelekea Molo. Ukisikia Molo stock imepungua, sasa watu wanaelekea Kirinyaga ama Nakuru, unageuza, unaelekea kule. Umekuwa kama upepo wa kisulisuli ambao Hajui mtu unatoka wapi, hajui mtu unaenda wapi. Maamuzi katika changamoto. Nilianza kusema ukiziangalia fedha hazijaandikwa hii ilipatikana kwa njia halali, hii ilipatikana kwa njia mbaya. Lakini kumbuka, yupo Mungu aliye juu ya wote, na anapokuangalia anajua jinsi ulivyoiacha njia aliyokupa wewe, ukazifuata njia ambazo hazimpendezi yeye. Mfalme Daudi akasema, E Mungu, mbona basi waovu ndio wanaofanikiwa katika ulimwengu? Lakini Mungu akamfunua akamwambia, ziangalie njia zao, ule utajiri wao na ufanisi wao unaenda muda gani? Bwana asifiwe. Hauendi mbali. Nami ninakuombea siku ya leo ya kwamba ufanye maamuzi ambayo yatakupeleka katika njia nzuri. Elimeleki anafanya maamuzi ambayo yanapelekea yeye mwenyewe kufa, wanawe wawili kufa. Nataka ufikirie picha hii. Mume ni kichwa cha nyumba. Kwa hivyo anapoondoka, maamuzi ambayo amefanya yamefanya nyumba yake ikaelekea direction ambayo si nzuri. Anapofika pale, neno la Mungu linasema anafariki. Na alipofariki, inasemekana baada ya miaka 10 wanawe pia wakafanyaje? Sasa nataka upate picha ya mama, ana wana wawili wa kiume, hana mume. Unafikiri alipitia changamoto ngapi? Vijana ambao wanakuwa, ambao ujana unawasukuma na wameishi katika nchi ambayo hayajui maadili ya Mungu. Kwa hivyo Naomi anapambana kulea wana wawili katika nchi ya ugeni, nchi iliyo na desturi na kanuni tofauti na alivyolelewa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Haleluya! Maamuzi ambayo utayafanya yatawaathiri na watu wa nyumba yako. Na katika zile changamoto, neno la Mungu linasema wakafa na wanawe pia. Naomi ni mtu ambaye ana uchungu mwingi sana. Hapana kitu kigumu kama kumpoteza mume. Ukiwapata wajane watakuelezea hili. Mtu ambaye ulikuwa umemzoea usiku na mchana, sasa jioni inafika, ukifikiria labda leo amechelewa dakika 30, haji nyumbani. Alafu mwana wako uliyembeba tumboni miezi 9 akafa pia. Naomi akabaki mpweke. Na hiyo ndiyo sababu ama majibu ya kukimbia kutoka usoni mwa Mungu, utabaki mtu mpweke. Utabaki mtu ambaye ana uchungu katika moyo wake, mpaka unaanza kusema laiti singeliondoka kule nilikokuwa. Maana upo katika nchi ya wageni ambao wana desturi tofauti. Nina hakika hata alipopoteza mumewe na wanawe, hapana yeyote aliyemfariji. Maana upo katika nchi ya wageni. Wangapi wamewahi safiri nchi za wageni? Umeenda mahali hakuna mtu anakujua, alafu jambo likukute huko. Hapa tu Nairobi town hapa, tembea pale, alafu kuna hawa vijana ambao wanapiga watu ngeta. Watu hata wakikuona ukiibiwa wanapita kando.
Umefinywa koo, watu wanapita kando. Nchi ya ugeni hapana amani. Nchi ya ugeni hapana wema. Kuna kifo huko, kuna mauti huko. Ulikimbia kwa mganga sababu unataka kuitetea ndoa yako.
Tangaza kabisa.
Ulipofika kule ukaambiwa chukua hii, chukua hii, chukua hii. Umefika nyumbani umemwandalia mmeo, amekula bila kujua. Sasa amebaki zuzu. Wewe ndiye ulifanya uamuzi kwa sababu ulitaka kumweka. Sasa umemweka, hana umuhimu kwako tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu aliondoka akaenda pale nje. Paulo anasema nini kwa kanisa? Ikiwa mama umeokoka na mmeo hajaokoka, endelea kumwombea huyo, maana kwa neema yako Mungu anaweza kumtembelea huyo akamfanya kuijua njia ya kweli. Bwana asifiwe. Basi kama tunataka kushikana wazuri peke yetu, Yesu alikufa msalabani kwa sababu gani? Sasa wewe ukikwazwa kidogo tu na Mama Mary hapa, huji katika ibada. Na hakukukwaza kwa sababu alitaka kukukwaza, alikuwa anakurekebisha. Bwana asifiwe. Unajua kizazi cha sasa tunataka kulea kanisa ambalo halitaki kurekebishwa. Tunataka kutembea kama wangapi wanajua baluni? Tumekuwa baluni sasa, mwiba ukija wakijaribu kukukosoa wewe unapasuka. Sababu hutaki kuja katika ibada, maana uliambiwa hivi ulivyofanya si vyema. Na neno la Mungu linasema nini? Waonyeni watu wajirekebishe katika njia zao. Maana tusiporekebisha njia zetu, Mungu atageuza uso wake. Ole wako Mungu akikugeuzia uso wake. Maana msaada wa wanadamu ni msaada wa muda.
Amen.
Katika mstari wa 6 neno la Mungu linasema Naomi akasikia habari ya kwamba kule ulikotoka Mungu amewatembelea watu wake na kuwapa mkate. Bwana asifiwe. Akaanza tena safari. Wewe utatembea mpaka lini? Utatembea mpaka lini? Bwana asifiwe. Ninakuomba utulie mahala ulipo, maana kitambo kidogo Mungu atawatembelea watu wake. Haleluya. Mungu atawatembelea watu wake na kuwapa mkate. Kuna uwezekano hali yako haipendezi siku ya leo. Kuna uwezekano kazi unayoifanya si nzuri, biashara yako imekosa tumaini, unakaa unaona ni kama maisha yamefika mwisho. Kitambo kidogo Mungu atawatembelea watu wake, ataitembelea nyumba yake na kuipa mkate tena. Haleluya. Ndoa yako ina matatizo, ndiyo, sikatai, sijavivaa viatu vyako nikajua ni uchungu gani, lakini namjua mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kurejesha maisha ya watu, ambaye ana uwezo wa kutembelea watu wake, ambaye siku zote anawawaza watu wake mema, ambaye siku zote anatarajia Bwana ya kwamba utaketi mahali ambapo atakuja kukupata. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Zakayo akasikia kuna mtu anapita, na akajua usipokaa katika njia hutamuona Bwana. Usipojiweka katika njia ambayo Mungu anapita, utapitwa. Nikiwa kijana mdogo nilikuwa nasikia kuna wimbo wa Injili sikumbuki kidogo, lakini wanasema kuna mtu ya kwamba Yesu anapita njia hii. Yesu apita hapa leo, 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 Yesu apita hapa leo, apita hapa leo. Zakayo alisikia Yesu anapita njia hii, na akasema kama Yesu anapita njia hii, huyu Yesu ambaye nimemuona akifufua Lazaro, huyu Yesu ambaye nimemsikia akimponya Wenzake wakiwa wamekesha usiku wote. Sasa anapita njia hii. Zakayo akasema, sitaketi kwangu nyumbani, nitajiweka katika njia ambayo Yesu anapopita anasawazisha macho yake na yangu. Haleluya. Na mimi ninamwambia mambo ya nyumba yangu, ninamwambia mambo ya moyo wangu, na yeye ananiambia mambo ya moyo wake. Haleluya. Tunajiweka katika nafasi ya kusemezana na Mungu, maana anapokuangalia anaona umefungua moyo wako, lakini hili litafanyika tu ikiwa utayafanya maamuzi ambayo ni mazuri. Mungu anamfunulia Petro ya kwamba ndiyo imekuwa desturi yetu kuvua usiku, ndiyo samaki havuliwi mchana, ndiyo, lakini kuna mtu ambaye yuko zaidi ya majira ya wanadamu, ambaye yuko zaidi ya desturi za wanadamu, Yesu Kristo. Na kitambo kidogo alivyosema atarudi, atarudi kulichukua kanisa ambalo halina mawaa. Mungu hakuitembelea nchi ya Moabu. Neno la Mungu linasema nini? Aliwakumbuka watu wake waliobakia katika Bethlehemu ya Uyahudi. Wangapi wetu tunaweza shikilia kitambo kidogo tu? Wangapi wetu tunaweza jikaza tu hata dakika 5? Ndiyo, hali ni ngumu, mume wangu amegeuka, mke wangu amegeuka, kazini mambo yamekuwa magumu, biashara yangu imekataa, haionekani kupata upenyo, lakini nitashikilia, maana hiki ndicho Mungu aliweka mikononi mwangu. Haleluya. How long can we hold on? Wewe siku mbili tu. Tunamkumbuka Esau. Siku moja tu, mlo mmoja tu, akasema imekuwa zaidi. Utanifaidi nini ukubwa wangu? Nipe angalau kitu nikule. Na wengi wetu tumeziuza nafsi zetu kwa sababu ya njia hii. Kwani unafikiri kama Esau ndio alikuwa ameshindwa alipoenda kutafuta kule nyikani hakupata mawindo, unafikiri angemwendea mamake Rebeka amwambie leo sikupata kitu, mamake angekosa kumhurumia ampe kitu cha kula? Maana Biblia inasema katika nyumba ya baba yao ya Isaka, kama ni utajiri wa wanyama wa mifugo walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hangekosa kupewa mlo ale. Lakini tumependa njia za mkato. Bwana asifiwe. Tumependa njia za mkato. Leo ukipita pale barabarani kuna mabango yamewekwa ya kwamba ukitaka mapenzi, ukitaka kubobea kazini, ukitaka nini, pitia daktari sijui anaitwa nani kutoka wapi. Na wengi wetu tumechukua njia hiyo. Kwa sababu gani? Tunaona kama Mungu anachelewa sana. Naomba roho wa Ayubu awe juu yako, ukaweze kuona ya kwamba Mungu alipoumba mwili huu ya kupasa uweke katika nafasi. Mkewe Ayubu anamwambia nini? Mlaani Mungu wako ufe. Na nina hakika ili Elimeleki kufanya uamuzi. Kina mama, Bwana asifiwe. Kina mama, Bwana asifiwe. Msinipige mawe. Kuna uwezekano Elimeleki kufanya uamuzi wa kuondoka kwa sababu hakuna mkate. Mkewe alikuwa anamnung'unikia usiku na mchana. Mimi sitakufa njaa. Yaani mimi nikufe njaa hapa, kuna mkate pande ile, wewe umeketi tu, wenzako wanatafuta, sisi tumekaa. Bwana asifiwe. Kina mama, tuwashirikishe waume zetu kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. Bwana asifiwe. Sijui kama unaona upumbavu wa mkewe Ayubu.
Mungu ufe? Ni nani huyu anayeweza kumlaani Mungu? Ni nani anaweza kumlaani Mungu? Haiwezekani. Kwa hivyo ninakuombea siku ya leo, Roho wa Ayubu ambaye atakufungulia uone thawabu iliyo mbele. Unajua mara nyingi sababu ya watu kuanza kuhangaika ni kwa sababu hatujui ni nini tunapigania pale mbele. Sisi tunaupigania uzima wa milele. Sisi tunapigana kufika mbinguni kwenye nchi iliyo ya raha. Bwana asifiwe. Ina faida gani ni upate ulimwengu huu na niipoteze nafsi yangu? Suleimani anasema yote ni ubatili, yote ni ubatili. Walikuwepo watu ambao walitafuta kwa hali na mali, wanavyosema Waswahili. Waliamka mapema zaidi ya unavyoamka wewe. Walijinyima usingizi katika kila njia, lakini mali waliotafuta iliondoka mikononi mwao wasiweze kujua imeendaje. Bwana asifiwe. Lakini ninakuombea wewe ambaye unaweza kutazama juu na uinue macho yako umwambie Mungu, ninaelewa hali ni ngumu ndio, lakini ninajua wewe ni Mungu ambaye mbeleni utawatembelea watu wako. Hautasahau ahadi uliyofanya na baba zetu. Utatukumbuka Bwana na utatujilia, utatupa mkate kwa njia ambayo ni tele. Bwana asifiwe. Mungu yuko tayari kutembelea watu wake. Lakini swali ni je, akiwatembelea watu wake atakupata ukiwa nchi gani? Bwana aliwatembelea watu wake Bethlehemu ya Uyahudi, Naomi alikuwa katika nchi ya Moabu. Kwa hivyo wewe Mungu atakapotembelea watu wake, kwa sababu umeondoka mahali ambapo Mungu ameangaza neema yake, baraka zake utazisikia, kama wanavyosema utazisikilia ama kuzionea viu. Sasa utaona ng'ambo ile watu wakisherehekea, wewe ukiwa ng'ambo hii, maana hujafanya uamuzi mzuri. Ninakuombea siku hii ubadilishe namna unavyofanya maamuzi, umuhusishe Mungu katika maamuzi yako.
Amen.
Katika kila jambo ambalo unataka kufanya, kabla ya kuondoka kupiga ile hatua, mwambie Mungu, ninaomba unionyeshe njia. Bwana asifiwe. Kama vile Petro alisema nini? Tumekesha usiku mzima ndio, lakini kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu zangu. Tumengoja siku nyingi ndio, tumeumia siku nyingi ndio, lakini namalizia nikikwambia hivi, kwa ajili ya neno la Mungu, hebu na tushushe nyavu zetu. Maana kitambo kidogo Mungu anawatembelea watu wake. Kitambo kidogo Mungu anaikumbuka ahadi yake. Kitambo kidogo Mungu